Kinachoendelea katika kambi ya Yanga mara baada ya kutoka sare ya goli 1-1 uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akiendelea kusubiria mechi ya marudiano nchini Sudani. Haji Sunday Manara, msemaji wa mabingwa kama anavyojiita, ametusanua kitu gani kinaendelea. Mambo mengi yamezungumzwa baada ya Yanga kupata sare wakiwa nyumbani. Wengi wachambuzi wanaikatisha tamaa kwa Yanga kufuzu hatua ya makundi. Haji Sunday Manara amefunguka mara baada ya Fei Toto kutajwa kuwa mchezaji bora wa ligi ya NBC katika mwezi wa 9. Haji Sunday Manara ameandika, anasema wengi wanaandika na kusema Yanga ishatolewa katika Champion League na wana hoja zao zile zile za kukariri. Hii ni nzuri kwetu. Kwa upande mwingine ni mtu mwenye akili tu anaweza kuelewa uzuri wa maneno haya ya kukatisha tamaa. Na sisi tunaenda hivyo hivyo wanavyoaminishana wakulungwa, na itawaondolea presha wachezaji wetu. Mara nyingi mkienda kucheza away huku imani ikiwa ndogo, huwa ina utamu wake tukifanikiwa. Shikeni maneno yangu, Jumatatu asubuhi tutakuwa maelfu pale Kipawa, na ndimi nyingi zitakuwa puani zikisonona na mafua makali. Naamini mno kikosi changu na inshallah tutafuzu kimya kimya weekendi kule Khartoum. NB Fei Toto, hii tuzo ina maana kubwa sana kuelekea gemu ya Khartoum. Naamini katika miguu yake boy. Na hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akifunguka mara baada ya Fei Toto kutajwa kuwa mchezaji bora wa ligi ya NBC katika mwezi wa 9, na anasema hii itaondolea presha katika kikosi cha Yanga. Maneno mengi yamezungumzwa mara baada ya Yanga kudraw kwenye mechi ile kwa goli 1-1, huku wachambuzi wengi wa soka wakiipa nafasi Al Hilal kufuzu katika uwanja wao wa nyumbani. Inajulikana vema uwanja wa Khartoum nchini Sudani ni mgumu kwa wapinzani kutoboa. Je, una maoni gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Tunadhaminiwa na kinywaji bora cha Tanzanite Premium Vodka.